Ni Disemba 5, siku ya Jumanne tulivu, mtazamaji wa Kishamba TV, asubuhi nyingine tumekutana hapa kwa ajili ya kuchungulia kunako magazeti zile taarifa ambazo zimepewa uzito. Tuna magazeti matatu, tuna gazeti la Mwananchi, tuna gazeti la Spoti Extra, lakini pia tuna gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Kwa magazeti haya matatu yote hayo utakwenda kufahamu kilichojiri katika upande wa kijamii, kiuchumi, kisiasa na upande wa habari za michezo ambako hapo sisi ndio wenyewe. Jina langu ni Teddy Tino, nipo na mwenzangu Kasim Morris, tunakwambia karibu sana. Jambo kubwa, usiache kutuandikia maoni yako hapo chini nasi tutayasoma kwa uzuri kabisa. Morris, habari za asubuhi?
Habari za asubuhi ni safi.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri, safi na mbaya.
Kwa nini mbaya?
Kinachoendelea hapa
Kule Hanang.
Kule Hanang, lakini mpaka nimechanganyikiwa hapa kule Hanang kule.
Ndio. Manyara.
Ni majanga juu ya majanga.
Ni msiba mzito kweli kweli.
Wakati hayo yakijiri Hanang, Mtwara huko nako mambo yamekuwa ni mvululu kweli kweli. Kwa hiyo ni majonzi kwa taifa ndani ya wiki hii.
Tuanze na gazeti la Mwananchi, na hisi la mengi sana.
Gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo, janga mafuriko Hanang, simulizi za majonzi, miili 52 ya agwa yakabidhiwa kwa ndugu kwa maziko, hali bado tete, watu zaidi wahofia kufukiwa kwenye matope, familia yasimulia ilivyopoteza ndugu watano, uokoaji washika kasi, Samia akatisha ziara, wataalamu watua kuchunguza chanzo.
Jana nilikuwa ninapita pita mitandaoni nikakuta watu wanaelezea, wanasema bado tuna imani watu wengi sana wapo kwenye matope, kwa sababu wanasema kuna zaidi ya kaya 20 watu wake hawaonekani hata mmoja.
Yani
Zaidi ya kaya 20, kaya manake nyumba, watu wake hawaonekani. Maanake tunaweza kuhesabu kuanzia hapo barabarani 1 2 3 mpaka kule, na inategemea wako wangapi humo ndani.
Hizo ni kaya, ndani ya kaya kuna familia.
Kuna familia ya watu wangapi? Zaidi ya kaya 20 watu wake hawaonekani.
Na hapa habari picha naona picha hapa naiona ya wanajeshi wakiwa wanapambana kupeleka mikono yao ndani ya matope kutafuta miili ya watu, kutafuta wapendwa wetu ambao huenda tunaweza tukakutana nao, wale aidha ambao ni majeruhi, lakini kila wakichomoa miili ni watu tayari wameshapoteza maisha. Nilisikitika sana jana jioni, kuna maiti ya mtoto ambayo inasikitisha sana, ilitolewa yani ndani ya shimo, yani unafikiria aliingiaje? Kwa sababu kuna minondo pale, si kuna nini, kuna
Unajua wakati mwingine inaweza kawa alidumbukia huko juu, lile tope likamsoma, kwa sababu ile tope linatembea ni kama maji.
Yani ni bora uzame kwenye maji unaweza ukaibuka hivi ukapata ukapumua kidogo, lakini kwenye tope ukizama ile nguvu kwanza ya kujiinua huna, yani huwezi kabisa.
Huwezi.
Sasa 5600 idadi ya watu walioathirika na janga la mafuriko hayo hadi kufikia jana jioni, watu 68 wamepoteza maisha na kaya 1150 hazina makazi. Umeelewa hapo?
Watu wamepoteza mali, wamepoteza nyumba, wamepoteza nini.
Na jana
Jamii ya kule mali kubwa zaidi ni ng'ombe, wafugaji wamepoteza, wengine walikuwa na mazao, familia.
ng'ombe ya Sasa kufuatia hichi kinachoendelea Hanang, Rais Samia amekatisha ziara yake kule kwenye Falme za Kiarabu, kwenye ziara ile ya kuhudhuria semina ya uokozi wa majanga na uokozi.
Ndio. Ndio.
Anasema kwamba nasitisha ziara yangu, narudi nyumbani kwa sababu nyumbani hakuko shwari.
Salama.
Kwa hiyo nasitisha ziara, narudi nyumbani. Licha ya kusitisha ziara, Rais Samia alitoa maelekezo kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wafanye vyombo vya uchunguzi vifanye uchunguzi wake, lakini pia kubwa zaidi watagharamia, serikali itagharamia maziko ya wale ambao wamepotea, tumewapoteza.
Ndio. Ndio.
Lakini hiyo haitoshi, Serikali itatoa makazi, yani tusema ile temporary makazi yale ya muda kwa kaya zote ambazo zimeathirika.
Ya muda zilizoathirika.
Kwa hiyo na wale ambao ni majeruhi wako mahospitalini, serikali imeelekeza serikali ya mkoa iweze kufanya utaratibu wa kuweza kuwapatia matibabu bila kujali aina ya familia wanazotoka. Sasa hicho kikiwa kinaendelea kule Hanang, majanga mengine yametokea mkoani Mtwara. Sherehe ya kidato cha 4 yageuka msiba Mtwara.
Kulikoni tena?
Sasa ngoja nikupe ukurasa wa 7 kidogo sana, kidogo sana.
Tudonolee kidogo.
Kilichotokea kule Mtwara bwana, watu wamepigwa na radi kwenye sherehe za mahafali za kusherekea mtoto bwana ameshamaliza miaka 4, ni mingi sana. Sasa nataka nikudonolee kidogo sana. Kwanza idadi ya watu ni 6 waliofariki katika tukio hilo.
Yaani tuambie kimekuwaje?
Sasa basi, hii habari imetokea Mtwara. Sherehe ya kumpongeza kijana wao aliyehitimu kidato cha 4 juzi iligeuka kuwa msiba. Hii ni mara baada ya watu 6 kufariki dunia kwa kupigwa na radi wakiwa katika sherehe hiyo na wengine 5 kujeruhiwa. Ajali hiyo ilitokea juzi jioni katika kijiji cha Maparagwe, kata ya Chikukwe, wilaya ya Masasi mkoani Mtwara.
Nadhani inatosha, mtazamaji anatakiwa akajipatia gazeti ili ajue kile ambacho kimejiri ndani zaidi.
Sasa bwana, kuna nukuu hapa ya afisa wa polisi, nayo ataipata.
Yes, mtazamaji anatakiwa kwenda kuchukua gazeti la Mwananchi ili aweze kwenda kujisomea kwa uzuri kabisa taarifa hiyo.
Sawa, tuendelee na magazeti mengine, nadhani habari kubwa.
Hapo juu unaona pia taarifa ya ule mnanili Msuya.
Okay. Niliona wakimpiga risasi Msuya wakitoroka. Bwana, hii habari
Mwendelezo taarifa ile bado inaendelea.
bado ni ndefu sana.
Bwana, hilo ni gazeti la Mwananchi, tunalimaliza namna hiyo. Mimi nakamata gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Hesabu ya pointi 10. Upande mmoja wako Simba, upande mmoja wamewekwa Yanga. Nikianza na upande wa Yanga, Yanga imeondoka leo alfajiri kuelekea nchini Ghana kuvaana na Medeama wenye pointi 3.
Yes.
Hii mechi ni Ijumaa, uwanja wa Baba Yara kule.
Baba Yara.
Hii mechi ilikuwa ipigwe pale Accra, Ghana, lakini imesogezwa katika mji mwingine wa Kumasi. Na kundi jinsi lilivyo, Al Ahly tunafahamu ana pointi 4 kileleni, CR Belouizdad ana pointi 3, Medeama ana pointi 3, Yanga ana pointi 1, 4. Anahitaji mechi ya Medeama ili kujiweka sawa.
Kwa hiyo akishinda anapanda pale nafasi ya pili, maisha yanaenda.
Yanaendelea vizuri kabisa. Kwa upande wa Simba inatarajiwa kuondoka usiku kuelekea nchini Morocco kuvaana na Wydad Casablanca.
Leo tena usiku hatari,
Wanaondoka leo hii usiku. Taarifa ambazo nilikuwa nazo mimi ilikuwa ni saa 9, itakuwa muda umebadilishwa.
basi itakuwa muda wa mabadilisho.
Ndio. Mechi hii ni Jumamosi saa 4 usiku Marrakech, Morocco.
Anaanza Yanga, anafuata Simba.
Unaambiwa huko ni nyanda za juu kusini ya Tanzania.
Ipi nani uwanja hawachezea sasa hivi nani Mohamed wa tano?
Mohamed wa tano ni
Wameona pale hakuna kisununu kwao.
wanaenda uwanja mwingine.
Wameona pale Simba ni kama wameuzoea uwanja.
Mohamed wa tano, uwanja wetu pendwa, hakuna Mtanzania asiyejua kusoma hii Mohamed wa tano. Bada kundi lilivyo, Asa akiwa na alama 4, Jwaneng alama 4, Simba alama 2, Wydad alama 0.
Kwa mara ya kwanza Wydad anaburuza mkia.
Na wasiwasi wangu mkubwa ni kwamba anaweza akafufukia kwa Simba.
Anaweza?
Akafufukia kwa Simba. Kuna mawili, Wydad akafufukia kwa Simba ama Simba akafufukia kwa Wydad.
Wydad Kwa nini tusimweke Wydad kwamba safari hii Baba Jeni bye bye?
Hapana.
Ni mapema sana.
Hii ni haiishi mpaka iishe.
Mapema sana.
Hii ni haiishi mpaka iishe.
Ila Waarabu wamejichokea.
Hatari kweli kweli. Habari nyingine hapa nikimalizia, haya sasa kazi ianze. Ngao ya jamii inakwenda kuanza, alafu nimeona yule mchezaji yule mzungu yule.
Wa Yanga yule.
Mlete mzungu wa Yanga yule yuko hapa bwana.
Hivi analijua boli yule?
Alafu unajua paka nilishamsahau.
Ushawahi kumuona kwenye mazoezi hivi?
Wewe mpaka anakuja huko unaenda kusema hajui boli. Hata kwa mguuni upo umejaa tele. Ukurasa wa 12 habari hii utaipata kwa uzuri.
Si walituletea au Simba si walituletea yule mzungu yule.
Dejan.
Yeah.
Balaa bwana wewe.
Kuja kwa mzungu sio kwamba ndo anaweza kila kitu.
Acha na Dejan bwana. Baada ya mapinduzi tu yani yeye katoka zake kwenye boti, kapitiliza airport. Kwanza aliwaacha wenzie.
Aliuacha, mi nakumbuka mechi yake moja aliuacha mpira akaingia yeye kambani. Dejan wewe hatari.
Bwana we. Roy Keane, Arsenal inabeba ubingwa.
Bwana wewe.
Leo Jumanne,
Kwa sababu ya Manchester City kusare au kwa sababu gani? Hebu jipatie gazeti kwanza la Mwana Sports.
Arsenal wako pale kileleni. Leo Jumanne ligi kuu ya England inaendelea, Luton City na Arsenal.
Luton toka pande daraja. Hajui nini maana ya pointi walau hata moja tu.
Luton bwana namsingizia. Luton namsingizia bwana.
Luton alisha kusuluhu.
Luton bwana namsingizia. Luton kashinda sana. Ameshinda kama mechi kama mbili hivi tatu.
Ameshinda Luton.
Ndio. Ndio Luton huyu huyu.
Mara ya mwisho alishinda lini?
Baada ya kusumbuana na Liverpool, mechi iliyofuata ilikuwa ni Everton, akacheza na Man U, walisumbuana sana.
Yaani mpaka nimesahau. Okay. Hivi zile pointi 10 walizonyang'anywa Everton wamerudishiwa wale waliocheza nao au zimeenda kapuni?
Unaelewa? Yaani mkipokonywa ndo zimepokonywa.
Okay, zimeenda kapuni.
Haziwahusiana nyinyi ambao watu ambao mmecheza nao.
Nikajua basi wanagawa kwa wale ambao walicheza nao.
No, hiyo zimekuwa zawadi za Christmas hizo bwana wewe. Bwana Sport Extra.
Bwana Sports Extra.
Ndio.
Yanga yaiwai Medeama, Gamondi apiga mkwara mzito. Bwana ulikuwepo airport. Gamondi ni kweli amepiga huu mkwara?
Gamondi kapiga mkwara gani bwana? Gamondi yenyewe hajaongea. Bwana wewe.
Bana wewe.
Au itakuwa kazungumza jana.
Jana eh?
Itakuwa kazungumza jana.
Yes, kwa sababu hii si gazeti la leo.
Yaani itakuwa amezungumza jana labda wakati wa mazoezi. Lakini leo airport bwana Gamondi hajazungumza.
Hajataka kabisa kuzungumza.
Tumemfuata pale, Gamondi anatembea tu. No, hana promise, hana chochote kwa wanaya.
Ni kiasi gani maji yamemkaa hapa.
Haya inaweza kawa hayuko serious sana. Hataki tena hata kutoa neno kwa sababu leo hata Ally Kamwe alipokuwa anazungumza, leo Ally Kamwe hajazungumza kama anavyoongeaga.
Zile shombo zikuwepo kabisa.
Hazikuwepo. Ameongea kistaarabu na akasema sisi waandishi ndio ambao tunamchonganisha.
Amenyoka. Oh.
Kwa hiyo
Lakini si anaongeaga mwenyewe, sisi tunamchonganisha kwa lipi?
mdomo wake mwenyewe anazungumza mwenyewe.
Bana, usipovuna pointi 9 nyumbani wewe ina lillahi wa inna lillahi rajiun.
Wa inna lillahi rajiun. Na
Hapo sisi tunamchonganisha kwa lipi?
tunayo. Tunasema dunia hii ya leo, ogopa Mungu na mtandao, internet.
Ukimtoa Mungu ogopa network.
Yale ya manara yale bwana.
E bwana, wakijiandaa kuwavaa Waarabu, Benchikha awapa maagizo Chama Baleke.
Na Baleke kulikoni?
Maagizo gani haya?
Chama alianzia bench iliyopita.
Mechi iliyo ile ya Jwaneng ilianzia benchi.
Mechi ya jana alianzia bench.
Baleke alianza ile mechi, watu wakasema kwamba kule mbele kuna uchoyo mwingi bwana. Uchoyo mwingi.
Watu wakasema hii mechi ingekuwa Chama yupo mpaka dakika 60 Simba wangekuwa wanaongoza.
Na angalia alivyoingia sasa, alivyoachachafya kule mbele.
Ilikuwa balaa kweli kweli.
Adhabu ya FA inamsubiri Haaland.
Haaland amefanya nini huyu?
Bwana, unakumbuka ile mechi ya 3-3 ile dhidi ya Tottenham Hotspur?
Ndio. Sikuitazama hiyo mechi.
Ukuitazama?
Ndio.
Sasa nikupe tu tips sekunde tu, ni kwamba Haaland alichukua mpira katikati ya uwanja, anataka atoe pasi kwa Grealish, ili manake pasi ingemfikia Grealish, na maana yeye na golikipa, na maana inabidi afunge. Kilichotokea kachezewa rafu. Alipochezewa rafu, si unajua ili jitu la mtumba, kanyanyuka bwana. Aliponyanyuka akachukua mpira katoa pande. Alipotoa pande kwa Grealish, mwamuzi sikaona huku jamaa kafanyiwa foul. Kapuliza kipenga. Haaland wewe usinitanie. Natoa assist mimi alafu unakuja kunipulizia kipenga, nishaamka na nishatoa assist. Kaenda kamkolomea mwamuzi, kamtupia maneno pale. Mwisho wa siku FA bana ya England inamsubiri.
Na una wenzetu wanachokifanyaga pale Salim Koromea tu, kotu wanakoromeana sana. Wakati mwingine mpaka tunaona ishara za mdomo zinazoenda na unajua sasa ni tusi. Kule wanakwenda kuchunguza zile ishara za mdomo zilivyokuwa zinaenda. Lishai kumkuta mchezaji gani? Alikuwa ni wa Liverpool, Manchester United yule. Ikikutana kama ukutana kuna lugha chafu, basi rungu analo.
Na isitoshe hawa waamuzi si wanavaa zile komu.
Yes, rungu analo.
Wanavaa zile komu.
Kwa hiyo kule wakifika wanaenda tu kutazama mdomo ulivyokuwa unaenda.
Kwa hiyo Bwana,
Na mwamuzi naye atambua alikuambia nini?
tusubiri kitakachojiri huko, lakini hayo yakiendelea huko England, Pacome ashusha pressure Yanga, aitaka robo CAF. Ameshusha bwana pressure.
Na yeye ni mmoja wa wachezaji ambao hajataka hata kuzungumza.
Tulieni. Hajataka, hajazungumza leo.
Hajazungumza.
Kimya kimya.
Kimya kimya kama sio yeye.
Akili imewakaa kwamba huku ni Champions League.
Champions League.
Bwana, Onana anateseka Man United. Simba waishukia Wydad, mipango mipya ya sukwa.
Hatari kweli kweli. Tumalizie haraka haraka Morris, ukurasa za nyuma huku Mwananchi.
Tuanze na gazeti la Mwananchi.
Malizia.
Mwananchi anasema dakika 90 za kihistoria Twiga Stars.
Kihistoria.
Tunasubiria kule mchezo wa pili.
Ndio, Togo.
Yanga Simba tatizo liko hapa. Wapi hapo? Jipatie gazeti la Mwananchi.
Gazeti la Mwanaspoti, Napoli yafuata matumaini ya vigogo England kwa Osimhen kulikoni?
Okay.
Wamekutana. Mechi zote ziko hapa. Luton na Bolton, yani mechi zote ambazo unazijua ni balaa. Arsenal na Liverpool zitatafuta mbabe kati ya hao. Draw iliyopangwa FA. Hii ni draw ya FA. Bwana, huko Sport Extra kuna nini?
Bwana, Sports Extra huku kuna habari ile ile tu ya Haaland ambayo inamsubiri kama kuna adhabu itatolewa huko kwenye FA, nadhani tumeshaigusia.
Ndio.
Shabiki afariki timu yake ikishinda, ni wapi huko? Jipatie gazeti la Sports Extra asubuhi hii ya leo uweze kujipatia kwa undani zaidi kile ambacho sisi tumekipitia hapa. Mimi nadhani tumemaliza.
Tumemaliza na tuondoke. Shukrani sana kwamba ulikuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Nilikuwa na Kasim Morris, jina langu ni Teddy Chino. Endelea kufuatilia Kishamba TV, tunakupenda sana.